Nilikwambia niko hapa kukujuza kila hatua ya safari yetu ambayo tumetokea Musoma mpaka sasa hivi tumefika hapa ambapo tupo. Ilikuwa ni asubuhi muda ule na sasa hivi ni giza limeingia. Ni wapi tumefika? Safari iko vipi? Tuongee na Alhaji Dr. Sulle aweze kutujuza. Alhaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na safari.
Alhamdulillah, shukran sana. Mimi nafurahi, si pole, ni hongera, kwa sababu ni safari yenye manufaa kwangu duniani kwangu na akhera yangu. Kwa hiyo ni safari nzuri kwangu.
Ambaye tutazama natamani kufahamu hapa tuko wapi.
Sasa hivi tuko Mtokoga, ni mpakani mwa mkoa wa Tabora na mkoa wa Katavi. Tumebakiza kama kilomita 170 hivi kufika katika mji wa Mpanda katika mkoa wa Katavi, na hapa tupo katika daraja moja kubwa la Mtokoga, daraja zuri kabisa la kisasa lenye urefu wa takriban mita 250. Na hii ni barabara ya lami tangu tumetoka katika mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma, Musoma mjini mpaka hapa tulipo tuko juu ya lami. Lazima tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna inavyoweza kufanya vitu vingi vya kijamii na kufanya yale ambayo kwa namna moja au nyingine wanazitendea haki kodi zetu. Mwenyezi Mungu awalipe watu wa serikali chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naam.
Safari umeionaje? Changamoto?
Hakuna changamoto kubwa ukitoa zile za kawaida za kisafari, kwa sababu barabara ni nzuri na gari tuko nayo salama. Unajua tuna mashine ya kisasa, tuna mnyama Lexus, mashine ya mwaka 2017, mashine moja hatari sana. Kwa hiyo tuko raha tu hapa katika safari, tuko vizuri. Tumebakiza kilomita 170 takriban, inshallah tutakuwa tumeingia katika mji wa Mpanda. Tutaingia katika mji wa Mpanda katika mkoa wa Katavi inshallah.
Kwa faida ambayo anatutizama, pengine ungemkumbusha Katavi ni shughuli gani ambayo inakupeleka?
Kimsingi Katavi tunakwenda kwenye shughuli mbili tofauti kama tulivyosema awali. Ya kwanza tunakwenda kwenye maulidi ya mkoa ambayo imeandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Tanzania, na maulidi hii mgeni rasmi anatarajiwa kuwa katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Mheshimiwa Nuhu Mruma Alhaj, pamoja na mkuu wa mkoa wa Katavi panapo majaliwa, na mimi ndio mgeni mwalikwa, mgeni mwenye shughuli yangu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye hilo jambo, lakini pia kesho siku ya Jumapili panapo majaliwa, kwa sababu maulidi itafanya usiku huu saa 4, lakini kesho siku ya Jumapili panapo majaliwa tutakuwa na shughuli ya ukusanyaji wa fedha kwa ajili ya maendeleo ya harakati za maendeleo ya Uislamu mkoa, ambako pia mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Katavi, mama yetu. Kwa hiyo inshallah tunatarajia mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo niseme tu ni safari inayokwenda kufanya shughuli na harakati za maendeleo ya Uislamu Tanzania. Naam.
Shukran sana Sheikh.
Asante, shukran sana.
Bwana, safari inaendelea, tunaendelea kuzikata kilomita. Tumetoka Musoma na sasa hivi tunaelekea Katavi. Mimi kilomita 800 Alhaji Dr.
Kilomita 800 sasa.
Sulle ananiambia. Mimi jukumu langu kama nilivyokuambia ni kukujuza kila hatua ya safari hii ili kuweza kupata manufaa ambayo pengine sisi ambao tunasafiri tunaenda kuyapata huko. Kiongozwa na Alhaji Dr. Sulle akiwa ni mkurugenzi wa Islaah Islamic Foundation. Tukutane tena baadaye.